Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninakuleteni maudhui mujarrab, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Lakini kabla sijaleta hiyo maudhui, shukran, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu na kwa wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, wote kwa pamoja shukran. Lakini pia jazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila la khairi fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Wanasema wasemaji, man la yashkuri nasa la yashkurillah, kwa yule ambaye hashukuru watu hata Mwenyezi Mungu pia kwake yeye itakuwa ni ngumu kumshukuru. Kwa hivyo tunatoa shukurani za dhati chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran kuweza nyinyi kutenga muda wenu na kuweza kufuatilia, na wale ambao wamekwisha subscribe biidhnillahi tabaraka wa taala, shukran shukran shukran. Na lakini ikiwa bado huja subscribe, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi ufanye hivyo uweze kusubscribe ili nawe pia uendelee kupata maudhui mujarrab kwa idhini ya Allah na uweze kupata fawaida. Thalathatu ad'iyatu lihalli jamii almushkilat. Kuna dua tatu ndugu yangu mpendwa mtazamaji, dua hizi ukizitumia basi zinaondoa mushkeli wowote ule bainaka wa baina ayi insan, baina yako na baina ya wale waliokuzunguka, bimaana wanadamu. Dua hizi ni mujarabu sana, ukizitumia basi yale magomvi magomvi, mushkeli wowote ule, mambo yasitofahamu yote yataondoka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Itapatikana njia nzuri, itapatikana suluhu, kutakuwa na utulivu, kutakuwa na amani baina ya wale waliokuzunguka. Pengine walikuwa wanakusakama au wao wanafanya mambo mabaya, basi njia yake ndiyo hii. Hizi dua zitumie, ni mujarabu sana. Baada salatu ala nabi, kabla hujasoma hizo dua mswalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana. Na baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha utafanya istighfar mara 100. Na ukishamaliza hapo sasa, wataqra'u dua, utasoma dua zako sasa. Hizi dua tatu. Dua ya kwanza inasema hivi: Allahumma aslih bainana, Allahumma aslih bainana wala taj'al ba'sana fima bainana. Narudia tena, Allahumma aslih bainana wala taj'al ba'sana fima bainana. Hiyo ni dua nambari moja. Dua nambari mbili, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hiyo ni dua nambari mbili. Dua hii ni maarufu. Dua nambari tatu utasema Allahumma qina min kulli al-ashrar, Allahumma qina min kulli al-ashrar wal balwai wa kaidul fujjari. Narudia tena dua ya nambari tatu, Allahumma qina min kulli al-ashrar wal balwai wa kaidul fujjar. Dua hizi zote utazisoma saba marati, utazisoma saba marati. Naam, utazisoma saba marati, mara saba zote kwa pamoja utazisoma saba marati, na utafanya hivyo kula yaumin, kila siku, limuddati sab'ati ayyam, kwa muda wa siku saba utakuwa umeondoa kila mushkeli, kila balaa utakuwa umeliondoa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Chukua hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi, lakini pia tusahau kushare na wengine wapate faida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.